Hii filamu yetu ya leo ni kisa cha kweli kabisa ambacho kilishawahi kutokea huko nchini India. Ila kabla sija kukusogezea, naomba nikukumbushe jambo moja. Oya, kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili uweze kutupa support, lakini pia uweze kupata filamu mpya ambazo tunakusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Swahili Recap. Sasa filamu yetu inaanza kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Chambali na ilikuwa ni mwaka 1997. Tunamuona kijana wetu wa kuitwa Manoji ambaye yupo zake juu ya dari la nyumba akiwa bize anaandika nondo zake kwa ajili ya kujibia mtihani. Oya, shule ya huyu jamaa walikuwa wanaruhusiwa kabisa kuchiti, yani unaingia na vikaratasi vyako, ama kipindi kile ambacho sisi tunasoma tulikuwa tunaitaga vibomu. Unaingia na kibomu chako pale unachiti mtihani fresh na matokeo yanatoka fresh kabisa. Lakini muda huo huo tunamuona baba yake Manoji akiwa na familia yake, mama yake, mke wake, mwanae wa kike, ambapo baba yake Manoji alikuwa ni askari, na muda huo huo anakuja mtu mmoja huyu, yeye alikuwa ni rafiki wa baba yake Manoji na alienda kupeleka barua ya kususpendiwa kwa baba yake Manoji, ama barua ya kuachishwa kazi pale. Sasa ile taarifa haikuwa nzuri. Oya, babake Manoji aliwaka pale kinoma, lakini kubwa kuliko ni mama yake ama bibi yake Manoji, ambapo na yeye alikasirika kinoma noma na kumkamata yule kijana alopeleka ile barua na kumwambia mjukuu wake mmoja, oya, hebu kaete kwanza ile bunduki la babu yako tuweze kumshuti huyu kijana. Yule kijana akakimbilia ndani chapuchapu kwa ajili ya kwenda kutoa hilo gobole ama hilo bunduki kwa ajili ya kwenda kumshughulikia. Sasa wakati hayo yote yanaendelea, ikabidi bibi pale amuulize, kwani mpaka kijana wangu analetewa hii barua ya kuachishwa kazi amefanya nini ama kilijiri nini huko? Ikabidi sasa yule alopeleka ile barua aweze kumhadisia. Wakati walipokuwa ofisini, bosi wao aliweza kumuuliza baba yake Manoji kwa nini hajasaini kandarasi za kuthibitisha kwamba wananchi wamepokea mbegu. Babake Manoji alisema ya kwamba hawezi kusaini swala kama hilo wakati ni la uongo na wananchi hawajapokea mbegu. Na yule bosi akamwambia, unapingaje sasa, hii ni amri kutoka kwa meya. Babake Manoji akasema, mimi siwezi nikafanya uongo wa namna hiyo, mimi napambana na rushwa na siwezi kusaini kwa sababu wananchi hawajaweza kabisa kupata hizo mbegu bwana. Sasa pale kulikuwa kuna malumbano mengi yakiwa yanaendelea, na kwenye malumbano hayo babake Manoji alionekana kukasirika mno, na alichokifanya akachukua kiatu chake na kuweza kumpiga nacho yule bosi bwana. Sio kimoja tu, akachukua cha kulia akampiga nacho, lakini pia akachukua kiatu cha kushoto na kumpiga nacho. Sasa wakati anafanya hayo, yule bosi aliweza kukasirika kinoma na kumwambia mfanyakazi mwenzake ya kwamba aandike barua ya kuachishwa kazi baba yake Manoji. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka hiyo barua ikapelekwa pale nyumbani kwao. Sasa baada ya hapo tunaona Manoji akiwa darasani na anajiandaa kwa ajili ya kuanza mtihani, na muda ule mwalimu alikuwa anaongea pale na wanafunzi wake, na mwalimu alikuwa anasema ya kwamba mwaka jana tuliwaruhusu mchiti, na kwenye wanafunzi 200 ambao wamefanya mtihani wa mwisho wanafunzi 175 waliweza kufeli mtihani. Kwa hiyo licha kuwaruhusu nyie kuchiti, lakini inaonekana ampo makini kabisa na kile ambacho mnakijaza. Sasa mwaka huu tutafanya kivingine kidogo, nitaandika majibu yote ubaoni. Wakati pale anaanza kuandika yale majibu ya mtihani ule ubaoni, oya, akaja askari mmoja anaitwa Dushianti. Huyu alikuwa ni askari mpya kwenye hiko kijiji chao, na alipofika pale ikabidi aulize ni nini kinaendelea, mbona kama wanafunzi wanachiti. Yule mwalimu alipokuwa anataka aanze kujielezea pale, ghafla akatokea principal wa shule na kumwambia tunaweza kuongea private. Akamchukua akampeleka mpaka ofisini pale, wakaanza kuchamba umbea bwana, au sio? Wakapiga piga story pale na kumwambia kwamba nilijua tu kama wewe utakuja na niliweza kukuandalia zawadi. Oya, yule mwalimu alitoa mlungula wa hela ama rushwa. Yule polisi yeye alikuwa ni serious sana na kazi ambayo anaifanya. Alichokifanya, alimwambia askari wake kwamba apige picha zile pesa ambazo amepewa ya kwamba ni ushahidi ile shule inavujisha majibu na wanagawa rushwa bwana. Na baada ya hapo yule askari alichokifanya ni kumkamata yule principal na kuondoka naye. Na kisha yule askari hakuishia hapo, aliweza kupeleka taarifa ile moja kwa moja kwenye bodi ya mtihani, yani NECTA bwana. Na wanafunzi wote wa ule mwaka waliweza kufelishwa, akiwepo Manoji pamoja na kaka yake bwana.
Sasa kwa upande wa familia ya Manoji, baba yake akukubali kabisa kuachishwa kazi na akapanga kwenda mjini kwenye mahakama ili aweze apeleke malalamiko yake, na familia yake haikuweza kukubaliana kabisa na uamuzi ambao baba yake Manoji aliweza kufanya bwana. Baba yake Manoji aliamua kwenda zake mjini licha ya familia yake kutokuwa tayari. Baada ya baba yake Manoji kuweza kuondoka pale, ikabidi Manoji sasa na kaka yake waanze kufanya kazi ili waendelee kuitunza familia pale. Na kazi waliokuwa wanaifanya ilikuwa ni kazi ya udaladala. Walikuwa wana gari lao, ama tuseme ni kama ilikuwa lipawatila fulani vile muunganishwa unganishwa nyuma bodi, walikuwa wanapiga 100 200 bwana. Siku moja alipokuwa barabarani wanaendelea na shughuli zao, oya, alitokea kijana mmoja na kuweza kuwasimamisha pale, akamwambia, nyie mnafanyaje hii kazi ya udaladala wakati magari ya meya ndio yanasimamia shughuli zote? Akapiga biti pale na yule kijana akaenda kuchukua abiria kwenye ile gari lao na kuanza kuwapeleka kwenye gari ambalo walikuwa nalo wao pale, ama kuwapeleka kwenye gari la meya. Swala lile alikumpendeza kabisa kaka yake Manoji bwana. Ikabidi sasa pale waanze kulumbana, na kama kawaida yao bwana, vijana ama hii familia sijui ilikuwa ina utaratibu gani, ukiwauzi tu lazima wavue kiatu wakutandike bwana. Kakake Manoji akatoa kiatu na kuanza kumtandika pale yule mshikaji. Mshikaji baada ya kuona mambo yamekwisha weza kumpalia, ikabidi aondoke pale. Sasa muda mchache baadaye wakiwa wanaendelea na safari mbele tu wakakutana na beria ya askari. Walipofika pale askari wakawakamata na moja kwa moja wakapeleka kituoni bwana. Oya, mule ndani ya kituo ilikuwa ni mwendo wa dozi, yani unapigwa kushoto hujatulia, mara kirungu cha kichwa hujatulia, umepigwa kwa mguu. Sasa Manoji kwa hasira akalopoka pale, nitachukua bunduki ya babu na nitakuja nikupige risasi. Oya, yule askari baada ya kusikia hivyo akaona huyu kijana ananichukuliaje mimi, ananitishia nyau wakati mie ni mbwa. Akamwambia, hebu nenda basi kachukue hiyo bunduki yako na uje unipige, na ukishindwa kunipiga usiku wa leo mimi nitamuua kaka yako. Sasa baada ya yule askari kusema maneno hayo, ikabidi Manoji pale atoke moja kwa moja mbio, lakini alichokifanya yeye sio kwenda nyumbani kwenda kuchukua bunduki, bali alienda moja kwa moja kwenye nyumba ya yule askari ambaye aliweza kuwafungia matokeo walipokuwa wanachiti, askari Dushyant. Na alipofika pale Manoji alikuwa anamuita yule Dushyant kwa nguvu, akimuita atoke nje, kuna jambo la muhimu anataka amueleze. Lakini pale nje kulikuwa kuna mlinzi ambaye alimzuia, na wakati anaendelea kubishana pale baada ya kuona amezuia, Manoji ikabidi aanze kutoa povu. Yaani kwa kuwa mimi na uhitaji na wewe na nina shida, unaona haina maana, lakini kwa kuwa tulikuwa tunachiti ukaamua moja kwa moja kupeleka majibu baraza la mitihani na sisi wote tukafelishwa. Baada ya Manoji kuzungumza maneno hayo, yule Dushyant ikabidi atoke pale, na alipotoka akamwambia, hebu nielezee jinsi ilivyokuwa. Manoji akamuelezea mkasa mzima mpaka wao kupelekwa kituoni. Yule askari alichokifanya moja kwa moja kuelekea kituoni, na alipofika pale akawakuta kweli vijana wake wakiwa wamemshikilia kaka yake Dushyant pale, akahojihoji maneno mawili matatu na kuambiwa ukweli wa mambo pale, lakini wale vijana ama vijana wake ama wale maaskari walikuwa ni wanadanganya bwana. Alichokifanya yule Dushyant ni kumwambia yule kaka yake aweze kutoka, kamwachia na akiendelea kusalia na askari wake pale. Wakati hapo njiani wanaendelea kutembea, Manoji na kaka yake waliona nyuma gari inakuja na halisi itakuwa ni gari la yule askari, na yule askari alivyokaribia aliweza kuwapa lifti na kuwapakia kwenye lile gari na safari ikaanza kwa pamoja. Wakati hapo kwenye ile gari Manoji akawa anamuuliza yule askari na kumshukuru pale kwa kile ambacho ameweza kukifanya cha kuwasaidia wao na kuweza kutoka gerezani ingali kuweza kufanya kosa lolote lile. Sasa wakiwa wanaendelea kupiga stori, Manoji akamwambia yule Dushyant kwamba baba yangu ni mtu mwema kama wewe, lakini ameweza kusimamishwa kazi. Yule Dushyant akamwambia watu wema huwa wanachukiwa sana, na mara nyingi ukifanya jambo jema lenye kunyooka unatengeneza maadui wengi. Na aliposhuka Manoji akamuuliza tena swali la mwisho yule askari, akasema mimi nifanyeje ili niweze kuwa kama wewe? Yule askari akamjibu na kumwambia kwamba acha kuchiti kwenye mtihani. Oya, lile jambo aloambiwa na Dushyant liliweza kumuingia sana akilini bwana Manoji. Akaamua sasa hapa hakuna tena kuchiti, ni kufocus tu na maisha yake, ni kupambana na hali yake kwa namna yoyote ile. Mwaka uliofuata Manoji akarudia tena mtihani wake wa mwisho na darasa zima walikuwa wanachiti bana kama ilivyokuwa hapo awali, isipokuwa Manoji peke yake, kwa sababu yale maneno ya yule askari yaliweza kumuingia kwelikweli akilini. Na ile shule iliendelea na sistimu ya kuchiti kwa sababu yule askari aliweza kuhamishwa eneo kikazi bwana. Na matokeo yalipotoka Manoji akapasi mtihani. Oya, ilikuwa furaha kinoma kwa Manoji na familia yake, kwa sababu ndoto ya Manoji ilikuwa inakwenda kutimia, na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kwenda kusomea ama kwenda kuwa askari bwana.
Ikabidi pale bibi amuite na aanze kumpa usia. Si unajua tena wenzetu waliobahatika kulelewa na bibi wanaelewa vizuri mambo ya bibi bwana. Bibi akamuita Manoji na kumpa usia, na kubwa kuliko aliweza kuvuta sanduku chini na akatoa hazina yake yote ambayo alikuwa anaidunduliza kwa miaka yake yote na kumpatia kijana wake ili aweze kwenda kuanzia nayo maisha huko mjini anapokwenda kufanya mtihani wa kuwa askari bwana. Manoji pale alishukuru kweli kweli, na siku iliyofuata Manoji ikabidi aende mjini kwa ajili ya kwenda kufanya mtihani wake wa kujiunga na jeshi la polisi. Sasa labda nikueleweshe kidogo, kwa wenzetu hawa huko nchini India kujiunga na sekta za serikali kama uaskari na mambo mengine ilikuwa unafanya mtihani tofauti na sisi huku lazima upitie usaili mzito kweli kweli, mabio, matizi, ila kwa wenzetu hawa unafanya mtihani, ukipasua basi utakuwa umepata nafasi ya kwenda kujiunga na nafasi hizo. Baada ya hapo Manoji akaagana na familia yake pale, kisha akaingia zake kwenye basi. Na wakati basi linafika mjini, Manoji alikuwa ameweza kupitiwa na usingizi na alilala pale, na konda akamwamsha na kumwambia kwamba wamefika kwenye kituo cha mwisho. Oya, ile Manoji anaamka tu achukue begi lake ili aweze kushuka. Uwezi amini mtu wangu, begi akuliona. Na kwenye ile begi ndio kulikuwa kuna kila kitu, nguo na zile pesa ambazo bibi yake aliweza kumpa kwa ajili ya kuanzia maisha pale. Manoji alichanganyikiwa kinoma huku asijue nini cha kufanya pale. Akawa anamuuliza yule konda, begi langu liko wapi? Konda akamwambia begi lako ameshuka nalo yule dada ambaye uliyekaa naye hapo pembeni. Na akamwambia ameshuka takriban lisali moja huko nyuma, na ukisema umfuate sasa hivi sidhani kama utaweza kumpata. Manoji alizidi kuchanganyikiwa pale na asijue kitu gani cha kufanya mtu wangu. Yani hebu imagine unafika Kariakoo pale ukiwa na mzigo wako na hela yako, kila kitu kipo kwenye begi, alafu watoto wa Kariakoo na kuingiza mjini mwanangu. Sio poa. Kwa wale walioingizwa mjini pale Kariakoo nadhani wanaelewa vizuri. Sasa siku ile Manoji alishinda na njaa siku nzima na alilala nje, na asubuhi yake ikabidi aende moja kwa moja kwenye kituo ambacho ndicho kilikuwa kinadaili mitihani kwa ajili ya kujiunga na jeshi la polisi bwana. Alipofika pale kwenye kile kituo akamkuta mzee mmoja na ikabidi amuulize, ehe bwana, mtihani wetu kwa ajili ya kujiunga na jeshi la polisi unaanza lini? Kwa sababu Manoji alikuwa yupo juu juu na alikuwa na haraka kwa sababu alikuwa hana pesa ya kujikimu mjini kama mtihani utachukua muda mrefu ya yeye kuendelea kusubiri kukaa hapo kwa ajili ya kufanya mtihani. Oya, yule mzee akamwambia kwamba kwani haukusikia taarifa ya kwamba serikali imeahirisha mtihani huu kwa mwaka huu mpaka mwakani kwa sababu hakuna bajeti yoyote iliyotengwa kwa ajili ya huu mtihani. Oya, hii ilikuwa ni taarifa mbaya mbaya kwa kijana wetu Manoji. Aliishiwa pawa kama Mbosso Khan alivyosema. Manoji pale akaishiwa nguvu kabisa, yani akawa haelewi nini afanye, yani akaona kama dunia yote inamwangukia yeye. Pesa alizopewa kwa ajili ya kujikimu ndo hivyo zimeibiwa, lakini pia hana mbele wala nyuma mtu wangu. Na siku ile pia alishinda na njaa na akalala nje. Sasa siku iliyofuata Manoji akaona sio kweli mtu wangu, hii njaa itakuja iniue bure. Ikabidi aende kwenye mgahawa mmoja na akaombe chakula ili angalau aponze njaa yake, maana minyoo huko tumboni inasumbua kinoma. Kisha akishakula atafanya kazi yoyote pale kwenye mgahawa ili aweze kulipia kile chakula ambacho alichoweza kula. Huwezi amini mtu wangu, kuna watu wengine mjini kidogo wana roho nzuri. Yule mzee pale kwenye mgahawa aliweza kumuelewa Manoji na kumpatia chakula. Oya, kijana wetu alipopata huo msosi aliuchangamkia kinoma noma, yani kama vile tumboni mwake kulikuwa kuna vita inaendelea. Oya, alipiga ndani ya dakika 3 tu sahani ilikuwa imeisha mara moja. Baada ya hapo ikabidi aende sasa kwa yule mzee ili aweze kumwambia ampe kazi yoyote alipie chakula ambacho alikila pale. Yule mzee akamwambia, mimi nimekusaidia tu kijana wangu, unaweza ukaenda. Lakini kwa upande wa Manoji hakuweza kukubaliana na hilo kabisa. Akawa anamlazimisha pale mzee, nipe kazi yoyote niweze kufidia hiki chakula chako ambacho nimekula. Lakini mzee akamwambia, mimi nimekusaidia kama kijana wangu. Wakati anaendelea kulumbana pale, kijana mmoja wa kuitwa Pandei ambaye naye alikuwa anakula hapo hapo akamwambia kwamba mimi nitakulipia chakula, lakini Manoji akawa mbishi pale. Ikabidi Pandei amwambie, mimi ni mwanafunzi kama wewe ambaye nilikuja hapa kwa ajili ya kufanya usaili wa mtihani, lakini kwa bahati mbaya mtihani huu umeweza kuahirishwa. Baada ya Manoji kusikia hivyo, ikabidi amsogelee Pandei pale alipokaa na kumuuliza, kwa hiyo tutafanyaje hapa baada ya mtihani kuahirishwa? Yule Pandei akamwambia, hapa hamna jinsi, inabidi sasa uweze kurudi nyumbani. Manoji akasema, hapana, mimi siwezi kurudi nyumbani kwa sababu bibi yangu aliweza kunipa pesa kwa ajili ya kuja nazo huku mjini na hizo pesa zote zimeweza kuibiwa. Sasa nikirudi nitamwambiaje bibi yangu ili aweze kunielewa?
Wakati anaendelea na mazungumzo pale, Pandey akamwambia kwamba lakini kuna mtihani mwingine unafanyika huko Delhi, na huu mtihani ni wa kujiunga na jeshi la polisi, na nafasi ambayo ukitokea umefaulu mtihani unapata nafasi kubwa kuliko hata hii ambayo tungeenda kufanya mtihani huu ambao umeweza kugairishwa. Oya, baada ya Manoji kusikia swala hilo, ikabidi pale aanze kumuomba bwana Pandey aweze kwenda amsaidie, aweze kwenda na yeye huko Delhi kwa ajili ya kuweza kufanya huo mtihani. Sasa Pandey alikubali, lakini akamwambia kwa sharti moja, inabidi nikulipie hiki chakula chako ndipo nitaweza kukusaidia kwenda na wewe mpaka Delhi. Na walipofika Delhi bwana, kijana akawa anashangaa sana pale, maana ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufika kwenye mji mkubwa na kuona changanyikeni kubwa ya watu kama vile hakuwahi kuona. Yaani katoka Tandahimba huko alafu anadondokea Kariakoo ghafla. Oya, lazima uweze kushangaa magorofa ya mji mtu wangu, au sio? Siku iliyofuata Pandey alipoamka akawa amuoni Manoji, ikabidi sasa aanze kumtafuta, na alimkuta Manoji akiwa nje na yupo kwenye mawazo kiasi hivi. Ikabidi aende akamuulize pale, oya mtu wangu, unawaza kitu gani wakati ndio tushaingia jijini kwa ajili ya kufuatilia masuala mazima ya huo mtihani? Inabidi pale Manoji sasa aanze kumwambia, toka nimefika hapa nimeona kuna wanafunzi wengi zaidi ya milioni 2. Sasa nitawezaje mimi kufaulu huo mtihani? Wakati Manoji akiwa anauliza swali hilo pale, akaingia kijana mmoja wa kuitwa Tutuli, na alikuwa bigibigi hivi, akamwambia, oya msiwaze wanangu, kuna mwalimu mmoja huwa yeye anafundishaga na anatoa tips kwa ajili ya hizi mitihani bwana. Ikabidi yule Tutula achukue na apeleke moja kwa moja kwa huyo mwalimu. Huyo mwalimu anafahamika kwa jina la Gauri, na alipofika pale mwalimu huyo alikuwa anaendelea pale na semina yake na wanafunzi wake, huku akiwa anatoa maelekezo mawili matatu kuhusiana na mtihani huo wa usaili wa kujiunga na nafasi hizo za uaskari bwana. Yule Gauri alikuwa anasema ya kwamba zaidi ya wanafunzi 200,000 ambao wanafanya mtihani kila mwaka, wanafunzi 1000 mpaka 1500 pekee ndo wanapita kwenye mtihani wa kwanza. Baada ya hapo unakwenda kukutana na mtihani wa pili. Huu mtihani wa pili ni mgumu kweli kweli, lakini hapa napo kuna mchujo, wanapita wanafunzi 200. Na wanafunzi hao 200 wakishapita, mnakwenda sasa kufanyiwa interview, ambapo kwenye hiyo idadi ya wanafunzi 200, wanafunzi ambao watakwenda kusajiliwa moja kwa moja kwenye nafasi za kazi ni takriban wanafunzi 15 au 10 hivi ndio wanaweza kupata nafasi moja kwa moja. Lakini yote kwa yote ni kupambana pasipo kuweza kukata tamaa. Sasa wakati yule anaendelea pale kuongea, ikabidi bwana Manoji aweze kumuomba kitu. Akamwambia, mimi na changamoto moja kwamba sina kazi na sina pesa kabisa. Je, unaweza kunisaidia kupata kazi? Yule Gauri akamwambia, hilo swala wewe hesabu limeisha. Mimi nilipofika hapa niliweza kufanya kazi ya kusafisha choo kwa miaka 3. Kwa hiyo kama upo tayari mimi nitakuunganisha. Ikabidi Manoji pale aweze kukubali kwa kuwa alikuwa ana kazi nyingine ya kuweza kumsaidia. Na kesho yake ikabidi aende kwenye hiyo kazi ya kusafisha choo na kupakamaka vitabu hivi library. Na alipofika pale mshahara wake kwa siku ilikuwa ni kama rupii 280 hivi. Na baada ya kupata kazi, yule rafiki yake Pandey alifurahi sana, ikabidi afungue waini pale kwa ajili ya kusherehekea kupata kazi kwa rafiki yake Manoji. Lakini Manoji akamwambia kwamba mimi huwa situmii pombe, ila yule Pandey akamwambia kwamba hii ni pombe ambayo baba yangu alipewa rushwa na moja ya watu huko. Kwa hiyo mimi ninakunywa tu ama natumia pesa za baba yangu kwa sababu mwenyewe anazipata kiharamu na mimi nazitumia tu. Na mimi ndoto yangu ni kuwa askari ili niweze kupiga rushwa ama nipige mpunga kama anavyofanya baba yangu. Na hii nafasi yenyewe mimi nafanya tu, ila kiukweli mimi ni sipendi kuwa askari, ila nilikuwa nataka niwe mwandishi wa habari. Sasa kumbuka yule jamaa aliyekuwa anafundisha tusheni na yeye alikuwa anafanya mtihani, na matokeo yake alipokuja, oya, huwezi amini bwana. Yule jamaa ama Gauri aliweza kufeli mtihani wake wa mwisho, na hii ilikuwa ni mara yake ya mwisho kurudia mtihani, kwa sababu huo mtihani ulikuwa unarudia mara nne tu. Ikitokea umefeli mara ya kwanza unarudia mara ya pili, ukifeli mara ya pili unarudia mara ya tatu, lakini ukifeli mara ya nne inakuwa ndo ishaisha. Hiyo ndo ilikuwa mara ya mwisho kwa Gauri. Oya, jambo hilo lilimshangaza sana pale Manoji. Inakuwaje tena chicha anafeli? Lakini kwa upande wa Pandey pale pale akabadilisha upepo na kutafuta washikaji wengine ambao waliweza kufaulu mtihani ule wa kwanza, na aliweza kukutana na mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Deep Moani ambaye yeye ule mtihani wa kwanza aliweza kufaulu bwana. Na kwa upande wa Gauri, yeye baada ya kufeli akaamua kufungua mgahawa na kuendelea kuwafundisha vijana wake bure kabisa, na wanafunzi wengi wakawa wanakuja kumsikiliza yule jamaa kwa kuwa alikuwa anatoa ABCD za jinsi ya kufanya huo mtihani.
Sasa kwa upande wa Manoj, yeye akawa amejaribu kufanya mtihani wake wa kwanza. Oya, huwezi amini mtu wangu, matokeo yalipotoka ule mtihani wake wa kwanza akufaulu mwanangu, aliweza kufeli. Lakini yule Gauli ambaye ndiye alikuwa mwalimu sasa, na yeye aliweza kufeli mtihani wake, akaja pale na kumtia moyo mshikaji, oya, usikate tamaa, inabidi uanze na moja, anza na upya, rudia mtihani, hakuna mwisho. Baada ya kuambiwa hivyo, ikabidi Manoji aanze mwaka mwingine na kurudia tena mtihani, huku akiwa anafanya kazi yake ile ile ya kusafisha vyoo na kuhudumia library kwa kupangapanga vitabu pale. Ule mwaka wa pili kwa Manoji alipambana kweli kweli, alipiga pindi mtu wangu, sio poa, usiku na mchana anapiga kitabu, huwezi amini Mungu sio Asumani bwana. Manoji akafaulu ule mtihani wake wa mwanzo. Oya, hii ilikuwa ni taarifa nzuri sana kwa upande wake. Lakini kwa upande wa yule rafiki yake Pandey ambaye alienda wote pale Delhi, yeye mtu wangu aliweza kuzungusha bwana, hakuweza kufaulu ule mtihani wa kwanza. Manoji ikabidi sasa achukue simu ya mshikaji wake aweze kuwajulisha nyumbani ya kwamba ameweza kufaulu mtihani wake wa kwanza, kinachosubiriwa ni kwenda kufanya mtihani wa pili bwana. Baada ya kufaulu pale, ikabidi kijana Manoji akatafute tusheni ambayo itamsaidia yeye kwenye kuongeza kitu kwenye masomo yake, maana mtihani unaofuata ni mgumu kweli kweli kuliko hata ule mtihani wa kwanza ambao ameweza kufaulu. Sasa akaenda kwenye kituo kimoja ambacho wao wanajihusisha na masuala mazima ya kufundisha fundisha. Alipofika pale akakutana na dada mmoja ndiye alikuwa anawapokea watu pale. Akafika pale akaanza kuongea ongea na Manoji. Sasa changamoto ikaja kwenye gharama ya kusoma pale, na gharama ilikuwa ni kiasi cha rupii 1500, na Manoji yeye alikuwa na rupii 680, yani mshahara wake wa mwaka mzima. Mshikaji alitaka aende akautie kwenye hiyo tusheni, lakini mshahara yenyewe ukawa pungufu. Ikabidi pale Manoji aweze kuombaomba na kuambia atafanya hata kazi yoyote kwa ajili ya kufidia kiasi ambacho kiliweza kubakia pale. Walipokuwa wanaendelea kubishana bishana pale na kuelekezana, ghafla wakaja wateja wengine ambaye huyu alikuwa ni binti wa kuitwa Shiraza akiwa ameongozana na baba yake, ambapo walipofika pale na wao walikuwa wanahitaji kwa ajili ya kujiunga pale kwenye hiyo tusheni bwana. Manoji ilibidi pale awapishe na aende upande wa pili, na alipofika upande wa pili akaona ile picha ya Dipu Mohani, yule mshikaji aliweza kufaulu mtihani wa kwanza ule. Na alipoona ile picha ikabidi amwambie yule sister, bwana huyu mbona akufanya mtihani hapa na picha yake mnaibandika na mnasema ya kwamba amefanya huo mtihani. Ikabidi sasa yule dada aende akamwelekeze vizuri, oya, hebu tulia mwanangu, hii ni Kariakoo Hapa sio kwenu huko Chitogoli. Sisi tunafanya kama ni matangazo, tuna promote ili tuweze kupata wateja. Ila kiukweli huyo mtu hakuwahi kufanya mtihani hapa. Sasa lile swala wale yule Shiraza pamoja na baba yake waliweza kulisikia na ikabidi wamuulize vizuri yule Manoji. Kama ninavyofahamu bwana, Manoji sio mtu wa kupinda pinda. Akanyooka vile vile akamwambia, hawa ni waongo, hapa wanadanganya. Huyu Dipu Mohani hakuwahi kufanya mtihani hapa. Mimi namjua huyu. Yeye alikuwa ni mwanafunzi wa English medium huko. Hapa hakuwahi kusoma kabisa. Baada ya wale kusikia hivyo, ikabidi sasa wagairishe pale pale, na Manoji na yeye akahitaji pesa yake pale aweze kulipwa ile rupii 680 ili aweze kuondoka zake. Baada ya hapo yule Shiraza ikabidi amuulize Manoji, ulisoma tusheni gani mpaka kufaulu mtihani wako wa kwanza? Manoji akamwambia pale, mimi nilisoma mwenyewe, sijafundishwa na mtu yeyote yule. Oya, yule dada alifurahi kusikia hivyo, na Manoji akaongeza na kusema ya kwamba mimi nafanya kazi kwenye library fulani hivi, unaweza ukaja hapo ukanikuta na tukaweza kufundishana mambo mawili matatu. Na baadaye kidogo yule dada alienda moja kwa moja kwenye library ambayo aliweza kuelekezwa na Manoji. Alipofika pale akamkuta Manoji, ila alikuwa Manoji ameshika kitabu fulani hivi cha engineer. Sasa yule dada alivyoona kile kitabu ama Shiraza akazania Manoji yeye amesomea uinjinia pale, lakini Manoji alipotaka kumuelezea vizuri ukweli wa mambo, oya, bosi wake akawa amemuita pale, kwa hiyo hakuweza kumuelezea. Sasa baada ya hapo wakatafuta tusheni nyingine na kuanza kujifunza pale, wakawa wanapiga wote kitabu. Sasa siku moja wakiwa darasani, mwalimu alikuwa anafundisha physics bwana, masuala ya engineering hayo. Si unajua tena wenzetu waliobahatika kusoma zile kombi ngumu ngumu, PCB, CBG, nadhani hapa wanaelewa elewa. Sasa mwalimu yule aliuliza swali pale, darasa zima akawa haelewi. Ikabidi Shiraza aweze kunyanyuka amwambie bwana, hilo swali Manoji anaweza kulijibu kwa sababu Shiraza naamini Manoji yeye ni engineer bwana, na akasema huyu yeye alisomea uinjinia. Manoji na alivyonyanyuka pale akasema mimi hilo swali silijui na mimi sio engineer. Oya, ile ilikuwa ni aibu kubwa kwa Shiraza. Shiraza pale alikasirika, na toka siku hiyo akamnunia Manoji na hakuweza kuongea naye tena.
Lakini pia kule alipokuwa anafanya kazi akawa amesingiziwa ameiba hela, wakati kitu hicho yeye hakuweza kukifanya bwana. Oya, swala hilo liliweza kumkera sana Manuji na alitaka mpaka kumpiga yule bosi wake bwana. Akachukua kanda mbili yake lakini hakuweza kumpiga na akasita, na baadaye aliamua kabisa kuacha ile kazi na kuamua kuweza kutafuta kazi nyingine. Baada ya kuacha ile kazi, Manuji alipata kazi nyingine na ilikuwa kazi ya kusagasaga unga bwana. Na baada ya muda mrefu ya kutoonekana, Pandey akaja kumuona pale ambapo alikuwa anafanya kazi. Oya, Manuji alikuwa mchafu, alikuwa eleweki, yani alikuwa yuko ovyo ovyo. Ikabidi pale Pandey amwambie, unaishiji kwenye mazingira kama haya yenye makelele na sidhani kama hata unapata muda mzuri wa kuweza kujisomea hapa. Manuji ikabidi amuonyeshe pahali ambapo anajisomea. Oya, swala lile liliweza kumuuma mno Pandey na kumwambia, twende basi tukaishi wote, mimi nitagharamia maisha yako na kila kitu. Lakini kwa upande wa Manuji aliweza kukataa swala hilo na kumwambia, hapa nilipo ni pahala sahihi, lakini napata kila kitu. Siku chache baadaye muda wa mtihani ukakaribia bwana. Manuji alionekana kuwa mtu siriazi na pepa, yani alikuwa anajiamini kwa kile ambacho anakijaza pale. Na baada ya mtihani kuisha, Manuji akawa anapiga story na mwanafunzi mwenzake pale. Kama ninavyofahamu tabia za wanafunzi bwana, kutoka kwenye mtihani huwa anapitia pitia pepa lile. Wakiwa wanapiga story, Manuji akawa anasema, oya, huu mtihani nimeua kinoma, yani umejichanganya, umeingia kwenye 18 zangu, swali nilojibu ndo lile lile ambayo lipo kwenye mtihani. Swali lilikuwa linahusu terrorism bwana. Yule mshikaji alikuwa anapiga naye story ikabidi ashtuke pale na kuangalia kwenye karatasi. Oya, kwani umejibu swali lipi? Mtihani ulikuwa unasema hapa tuandike essay ya tourism in India, lakini wewe umeenda kujibu terrorism in India. Oya, uwezi amini mtu wangu, Manuji alichanganyikiwa kinoma pale, akawa ameenda upii na ajue nini cha kufanya. Baada ya hapo akaamua kumtembelea yule demu ama kumtembelea Shiraza nyumbani kwao, na alipofika pale akamkuta, hakuweza kumkuta, na akaamua kumpigia simu kutumia simu ya pale pale nyumbani kwao. Baada ya kumpigia simu pale, yule mwanamke ikabidi amuulize matokeo yako. Mshikaji ikabidi amwambie pale, mimi nimefeli. Akamuuliza umefelije? Akamwambia niliandika essay ya terrorism baada ya kuandika essay ya tourism, kwa hiyo nimefeli. Yule demu ikabidi amuulize sasa kwangu umekuja kufuata nini? Mshikaji akamwambia kuna kitu nataka nikwambie, na Manuji aliamua kumtamkia yule mwanamke ya kwamba anampenda. Oya, majibu ya yule mwanamke aliyokuja kumjibu yalimkatisha sana Manuvu. Alimwambia ya kwamba aweze kuondoka na akaanze na upya kurudia tena mtihani na aache kumfuatilia mwanangu. Baada ya kujibiwa hivyo, Manuji aliondoka akiwa mpole kama mtu aliyemwagiwa maji, na uamuzi alioufanya ni kurudi moja kwa moja nyumbani kwao kule kijijini. Na alipofika kwao pale alipokelewa kwa furaha na marafiki zake, dada yake. Lakini wakati anapiga piga story na dada yake huku akiwa anauliza ndugu zake wengine, alipofika kumuulizia bibi, dada yake alionekana kunyongea kidogo. Na dada yake akamwambia bibi amekwishaweza kufariki mwaka mmoja nyuma. Oya, Manuji aliumia sana baada ya kusikia hiyo taarifa. Na usiku alikutana na mama yake, na pale ilikuwa ni vilio tu. Manuji ikabidi amwambie mama yake ya kwamba amefeli mtihani na ana jinsi, ameamua arudi nyumbani tu kuanza maisha na upya. Lakini mama yake kwa uchungu akamwambia pale, karudie mtihani, kapambane, usome mwanangu, sisi familia yako tunakutegemea wewe kama mwanamme uje kutukomboa. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa mwanangu, rudi mjini, kaanze na upya, fanya tena mtihani, Mungu atakusaidia na sisi tupo pamoja na wewe. Baada ya hapo Manuji alirudi tena kwenye ile kazi yake ya kusaga unga, huku akiendelea kusoma, na baadhi ya pesa ambazo alikuwa anapata alikuwa anatumia nyumbani bwana. Siku moja akiwa anaendelea na shughuli zake, oya, babake mzazi alienda pale kumtembelea bwana, na babake alimwambia, mimi nimekuja kufuata mwanangu turudi kijijini kwa sababu kesi niliokuwa nafuatilia huku imenishinda, lakini pia hata maisha unayoishi hapa sio mazuri mwanangu, ni bora turudi zetu kijijini. Oya, Manuji amwambia kwamba mimi siwezi kurudi kijijini, siku ambayo narudi kijijini lazima nitakuwa nimevaa gwanda la askari. Siku moja akiwa kwenye masomo, yule mwanamke Shiraza alimfuata Manuji na kwenda kumuomba amsamehe, na Shiraza alimwambia kwamba nisamehe sana na nilikupotezea kwa muda mrefu sana. Lakini kwa upande wa Manuji akamwambia nashukuru sana sana kwa sababu umenifundisha jambo kwamba mimi sina muda wa kuwa na mahusiano kwa sababu familia yangu inanitegemea sana. Na akamaliza na kumwambia kwamba tutaonana baada ya miezi miwili baada ya mtihani wa mwisho kumalizika. Na kwa sababu aliweza kufeli ule mtihani wa mwanzo, Manuji ikabidi arudie tena ule mtihani na Manuji aliweza kufaulu. Sasa Shiraza ikabidi aende kwa Manuji kwa ajili ya kumpa zile taarifa, na alipofika pale, oya, alishangaa kwelikweli mazingira ambayo Manuji anaishi pale. Akamwambia nimekuletea matokeo yako ya kwamba umefaulu mtihani, lakini mazingira haya unaoishi hapa sio mazingira mazuri kabisa.
Shiraza akamwambia mtihani wa mwisho ni mgumu sana na inabidi upate muda mwingi wa kujisomea, na rafiki yako Pandey ameniambia kila kitu kuhusiana na familia yako, lakini pia ameniambia kila kitu kuhusiana na kazi yako, kana kwamba unafanya kazi masaa 15, masaa 6 unasoma na unapumzika masaa 3. Manuji akawa mbishi pale, na alipofanya mtihani wa mwisho kama kawaida mshikaji aliweza kuzungusha tena. Na usiku ule walipokaa kwenye mgahawa wa Gauri pale wakiwa wanaendelea kupiga piga story, Pandey akaanza kuropoka pale. Unajua kwa nini mimi nafeli mtihani kila nikirudia? Kwa sababu baba yangu anataka niwe askari, lakini mimi sipendi kuwa askari, nataka kuwa mwandishi wa habari. Lakini unajua kwa nini wewe Manuji unafeli? Kwa sababu unachanganya mambo, unachanganya mapenzi, kazi na masomo, ndio maana unafeli. Sasa yale maneno yaliweza kumkera sana Shiraza na akaondoka pale akiwa analia. Lakini Manuji hakukubali mchumba aende bwana, si unajua tena, akamkimbilia na kumfuata pale. Lakini Shiraza alimwambia kwamba embu kakomae usome, uwaonyeshe ya kwamba mapenzi yetu hayazuii kusoma kwako. Oya, baada ya Manuji kuambiwa vile, alitoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Dipumoani, yule mshikaji ambaye aliweza kufaulu pepa mara ya kwanza kabisa, na kumuomba amsaidie ili aweze kufaulu mtihani wake wa mwisho. Dipumoani hakuwa na roho mbaya bwana, alimkaribisha ndani kisha akampa mtihani hivi kidogo, akamwambia andika ese kukuhusu wewe yenye maneno 200, na hiyo ese utaiandika ndani ya dakika 8 pekee. Baada ya hapo Manuji alitiririka pale kinoma kwenye ese, lakini mwisho wa siku alipokuja Dipumoani kuangalia, aliongea maneno ya kumkatisha tamaa kwelikweli. Yaani umeandika ese lakini haijafika hata maneno 200, ameishia maneno 80 pekee, lakini pia una spidi ndogo. Ila kwa upande mwingine maneno ya Dipumoani hayakuwa kumkatisha tamaa moja kwa moja bwana Manuji, alikuwa ni kama vile kumjenga kisaikolojia ili ajue ugumu wa ule mtihani ambao anaenda kuufanya. Sasa yule rafiki yake yule mwenye mgahawa Gauri akamwambia Manuji ya kwamba inabidi uache kufanya kazi, mimi nitakupa eneo hapa la kulala, uwe unajisomea tu na mambo mengine yote nitagharamia mimi, wewe dili na kusoma tu. Oya, baada ya kuambiwa vile Manuji sasa akawa anadili na kusoma. Alipiga kitabu usiku kucha, na baada ya muda mrefu wa kusoma Manuji akawa amemaliza mtihani, na kwa bahati nzuri Manuji aliweza kufaulu ule mtihani wa mwisho na ikawa furaha kinoma noma. Lakini kwa upande wa rafiki yake bwana Pandey, kama kawaida bwana, si unajua mshikaji anasomea kitu ambacho hakipendi, aliweza kuzungusha tena pale. Ikabidi sasa aende akapige simu kwa ajili ya kuwapa taarifa familia yake, lakini pia kuwapa taarifa yule mpenzi wake Shiraza. Wakati anapiga simu kwa kina Shiraza, oya, wazazi wake walimzuia kabisa yule Shiraza kuongea na Manuji kwa sababu kuna mtu aliweza kutoa taarifa za uongo kwa baba yake Shiraza ya kwamba wakati Shiraza akiwa pale Delhi alikuwa analala na Manuji bwana. Wakati Manuji akiwa anawaza hizo taarifa nani ambaye ameweza kuzitoa ama kumwambia baba yake na Shiraza, oya, alimfikiria rafiki yake Pandey. Wakati anamtafuta Pandey, simu yake ilikuwa kituo cha polisi, na ilipopokelewa ikabidi ambiwe aje kituo cha polisi, mwenye simu ameshikiliwa kwa makosa. Oya, Manuji alienda pale kituo cha polisi na kumtoa bwana Pandey, na alipomtoa ikabidi aanze kumlalamikia pale, imekuwaje sasa wewe unapiga simu kule unaongea mambo ya uongo, unataka kuniharibia mimi kwa mpenzi wangu. Jambo hilo liliweza kumkera sana bwana Manuji pale na aliondoka kwa hasira kinoma. Baada ya hapo Manuji akawa anajiandaa zake pale kwa ajili kwenda kufanya interview yake, na muda huo huo akaja Shiraza kwa ajili ya kumpa kampani pale. Kisha Manuji akaenda mpaka kwa rafiki yake Pandey akamwambia, shukrani sana ndugu yangu, isingekuwa wewe mimi nisingefika hapa, umenisaidia kwa kila njia. Na wakaombana msamaha pale kwa yale yote yaliyotokea aliyofanya Pandey kufikisha taarifa za uongo kwenye familia ya kina Shiraza, na maisha mengine yakaendelea. Kisha Manuji akaelekea moja kwa moja sasa kwenye ofisi kwa ajili ya kuweza kufanya interview ya mwisho. Endapo akipita hapa sasa ni moja kwa moja atakuwa amekwisha weza kupata kazi. Na wakiwa njiani, yule Shiraza alitoa karatasi na kumpa Manuji na kumwambia kwamba aisome akiwa peke yake. Oya, huko kwenye interview haikuwa nyepesi mtu wangu kwa Manuji kwa sababu aliweza kuulizwa kuhusiana na darasa lake moja ambalo aliweza kufeli, lakini darasa jingine aliweza kufaulu kwa wastani mbaya, wakati kwenye madarasa yake ya nyuma kabisa alikuwa anafaulu kwa wastani mzuri. Na Manuji hakutaka kuongopa pale, akasema ukweli wote ya kwamba huko kijijini kwao kuna utaratibu wa kuchiti, na madarasa hayo ya nyuma alichiti na aliweza kupata ufaulu mzuri, lakini kwenye hilo darasa ambalo alifeli ndo kile kipindi ambacho Dushyant aliweza kupeleka maelezo kwenye baraza la mitihani na wanafunzi wote wa mwaka ule waliweza kufungiwa. Lakini huo mwaka unaofuata aliopata daraja la chini ni kwamba alitumia akili zake mwenyewe kuweza kufanya mtihani na kuweza kuchiti wala nini. Oya, wale mainterviewer bwana, kwa kile ambacho aliweza kukisema Manuji pale, oya, kiliwafanya wale waliokuwa wanamuhoji Waweze kumwambia kwanza atoke nje. Baada ya hapo wakamuita tena na kuendelea kumhoji pale, lakini Manuji alijaribu kuwajibu kwa upole pale na kueleza kila kitu kama ukweli wa mambo jinsi ilivyo. Na kisha alipoenda kusoma ile barua, barua ilikuwa inasema ya kwamba haijalishi ukiwa polisi ama ukiwa unafanya kazi kwenye mashine, mimi bado nitakuwa na wewe na nataka kutumia maisha yangu yote nikiwa na wewe Manuji. Hiyo ni ile barua iliyotoka kwa Shiraza ambayo alimwambia aweze kuisoma atapokuwa peke yake. Na baada ya kama mwezi mmoja na nusu hivi matokeo bwana yakabandikwa. Ila kwa upande wa Manuji alikuwa aamini kabisa kama ataweza kufaulu kwenye ile interview, kwa sababu alichokutana nacho kule ndani na alichokijibu anakijua yeye mwenyewe. Ikabidi pale amwambie Shiraza aende akamwangalizie matokeo yake ambayo ameweza kuyapata, kama ameweza kupasi ama amefeli. Shiraza alienda kumwangalizia pale, oya, huwezi kuamini mtu wangu, Manuji alikuwa amefaulu. Baada ya hapo ikawa ni furaha nderemo na vifijo mtu wangu. Na hiyo ndio ilikuwa filamu yetu ya leo ambayo nimeona nikusogezee ili naye uweze kufahamu. Lakini pia naomba nikukumbushe jambo moja, usisahau na usiache kusubscribe chaneli yetu.